Kikao na wazazi wenyewe wanasema kwamba tatizo ni wao wenyewe, wanakuwa kama wanatupia watoto, yani kama mtu unakuta hataki maendeleo ya mtu mwenzie, kwa anachofanya anamtupia majini kama hayo, ashinde kusoma.
Sisi wenyewe walimu tunapata adha, tunaogopa kwanza. Kwa tatizo kama hilo, mtoto anapiga kelele, hujui amepatwa na nini, lakini akisomewa au akibanwa kidogo, unaona mtoto yule anakuwa vizuri tu. Sasa unashindwa kuelewa. Kwanza tunawahurumia kwa jinsi wanavyoumia, na sisi wenyewe hata intention ya kuingia darasani, unaweza ukaingia asubuhi ile saa 1 ile umeingia darasani, lakini mtoto akaanza kupiga kelele, kipindi kikaahirishwa.
Miongoni mwa wanafunzi hao ni wale wa kidato cha kwanza hadi cha nne, na hapa baadhi yao wanaelezea tukio hilo.
Kwanza lile mtu anavyoanguka, yani kila mtu anakaa sasa hivi mimi, sasa hivi huyu, kwa sababu yale pale anapomfika huyu, usifikirie na wewe tena atakupa ya kufiki, kila mtu anamfika. Kwa hiyo sasa mwenzetu akianguka pale, inakuwa wewe una wasiwasi.
Licha na hali hiyo kuhisiwa na mila na desturi, mganga mkuu wa mkoa wa Lindi anafafanua.
Kitaalamu swala hili linaweza likasemekana kama hysteria, lakini ukitizama watoto wanaosoma katika shule ya Kivinje wanatoka majumbani. Kwa hiyo katika fakta zote za hysteria pale tunaona kama hazipo. Kwa hiyo kulingana na mazingira ya wilaya ya Kilwa ambapo sometimes wazazi wanakuwa hawawapi ushirikiano watoto wao kusoma, tumelihusisha swala hili pia na masuala ya kijamii ambayo yanaweza akawa yametumika na wazazi wa watoto hawa kama njia ya kuwakataza kupata elimu.
Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alishuhudia tukio hilo shuleni hapo na hapa akatolea maagizo.
Na ni kweli mazingira haya kuna wazazi ambao hawapendi watoto wao wasome shule. Tuwaite viongozi wa dini, wazee wa mila, Wote waje.
Ndio. Sasa.
Maana sasa hili ukienda hospitali watakwambia hatuoni ugonjwa wote.
Ni kweli.